Vituko Extra.
Ah, bwana Kipupwe. Mkono. Aise. Nakubali sana mwanangu ile zamu ya nani? Mwanangu umekamua sana.
Sasa nashukuru bwana. Lakini hata hivyo hapa tuna movie yetu mpya. Hii movie inaitwa Mora. Tumecheza kwa lugha ya Kihindi ila imetafsiriwa kwa Kiswahili.
Mora.
Tumecheza kwa lugha ya Kihindi.
Yaani ni movie ambayo ni ya kihistoria katika taifa hili la Tanzania. Kwa sababu ni movie ambayo haijawahi kutokea sisi wa Tanzania kuongea Kihindi alafu movie ikatafsiriwa kwa Kiswahili.
Ndio.
Alafu dukani inauzwa shilingi 4,000. Lakini kwa sababu sisi wenyewe hatuna flame. Flame sisi wenyewe ndo ile display, sisi wenyewe ndo umeme, tunauza shilingi 2,000 tu. 2 in 1 baba.
Sisi ndio tumeongea Kihindi.
Nyinyi.
Okay.
Okay.
2 in 1, buku mbili.
Dukani?
4,000. Lakini sisi kwa sababu tumeamua 2,000, kwa sababu sisi hatuna flame.
Nyinyi mnauza 2000.
Flame sisi wenyewe, wafanyakazi sisi wenyewe.
Sasa sikilizeni kwanza. Subirini kwanza ni wewe. Nishalewa tu.
Ndio.
Nanunua mzigo wenu. Kwa hapa hamna tatizo.
Yaani tukae mpaka ulewe.
Subirini wewe. Nikishalewa tu namaliza.
Sawa basi.
Wewe bwana mkono.
Sawa brother.
Yaani hadi ulewe.
Hakuna tatizo. Subirini wewe.
Hamna
Sasa usingenunua tu mwanangu mpaka ulewe alafu
Hamna, subirini wewe kwanza.
wewe mjinga labda akilewa ndo. Sawa brother bwana.
Mori itapanda, subirini.
Hai.
Sasa ukikutana nao wateja design hizo unauza CD mbili basi.
Yale yale. Kisha utasikia self.
Tulieni.
Haya brother. Sisi tupo bwana.
Sasa.
Sisi tupo bwana. Haina jinsi. Wewe utachukua ngapi?
Hapo
Mpaka ulewe.
ila subirini kwanza.
Yaani ujibu mpaka leo.
Subirini nilewe. Nikishalewa mambo yote yatakuwa safi.
Sawa brother.
Wala hamna tatizo.
Sawa brother.
Mzigo upo.
Hamna.
Swala mwamala? Ah, lipo, halina shaka.
Haya sawa.
Mkono. Saa ngapi sasa?
Ndio angalia saa baba. Mwanangu saa 6 usiku.
Bro. Bro.
Wewe.
Bado hujalewa?
Ah, bado kidogo tu. Subirini kidogo.
Saa 6 ya usiku brother.
Nimekwambia subirini kidogo, kwani tatizo liko wapi?
Tumekaa mwanangu toka saa 7 mchana mpaka saa 6 usiku tunasubiria ulewe.
Si nimekwambieni mpaka nilewe. Sasa bado sijalewa.
Haya sawa, tutakesha wote baba.
Subirini nikilewa tu. Hakuna tatizo.
Tuondoke.
Haya bwana, nashukuru.
Sasa mbona mnaondoka?
Ukifa mnavyotupostigi.
Ndio wa kwanza nini? Ah, alikuwa rafiki yangu sana huyo marehemu.
Mimi nimekwambia subirini mpaka nilewe, nyinyi mnaondoka. Hamtaki hela nyinyi.
Wewe mume wangu. Mume wangu. Yaani mpaka saa hizi umelala?
Jana muda tumoja muda mbaya usiku saa 7 ile.
Wewe si ulisema uende kufanya biashara kama hizo. Sasa mbona umeenda kufanya tena? Uenda kufanya kwa sababu gani?
Haina jinsi.
Yaani wewe mpaka saa hizi unalala na soka idakwa. Yaani saa hizi ushaamka.
Ah, ndio hivyo.
Sasa hivi ana matatizo sasa. Yaani mpaka saa hizi mtu upo ndani umelala.
Chai ipo kwenye chupa hii au ile chupa kubwa? Maana hii chai imepoa ndio maana nakuuliza hivyo.
Sijapika hata chai kwanza.
Haya sawa, basi ngoja niendelee kulala.
Kwa hiyo unalala alafu unaamka saa ngapi?
Sasa chai yenyewe hamna. Chai ndio inamaanisha ni juu ya asubuhi. Ningekuta ugali ningejua ni mchana. Ningekuta wali ningejua ni jioni.
Unakuwaje?
Niambie.
Inakuwaje bro?
Sasa bwana, sisi ni wasanii. Mimi naitwa Kipupwe, huyu anaitwa Mkono wa Mkonole.
Mkono mkonole.
Ya, na hii hapa ni CD yetu mpya inaitwa Mohora.
Yeah.
Mohora. Nyinyi ni waigizaji.
Sisi ni wasanii.
Sio wasambazaji, sio wasambazaji movie.
Ah, sio ni wasanii.
Ni wasanii.
Wasanii.
Sisi wenyewe tumeigiza wawili.
Tunauza wenyewe.
Hii movie inaitwa Mohora. Ni ya Kizungu au ya Kiswahili?
Ah, hii movie ni ya Kiswahili.
Ya Kiswahili. Ya Kizungu.
Hamna brother, yani ya Kiswahili na sisi ndio tuliocheza wawili yani.
Nyinyi ni wasanii.
Sisi ni wasanii wakubwa sana.
Wasanii. Tunajulikana.
Ah, basi sikizeni wa brother. Yaani mimi waga si mtazamaji wa movie za Kiswahili. Wenyewe mnaona wenyewe yani. Sasa hivi bila kuangalia Chokoli ndani ya muangalie. Bila kuangalia kina Nagini hao, yani CD za kizungu za ajabu ajabu zile sasa ndio tunaangalia. Yaani hizi mimi waga sitazamaji kabisa. Mimi sikujui kwa kweli. Kwa sababu mimi si mwangaliaji wa CD sana, napita sana Kariakoo kwa Sam, kwa nani kote bana. Mimi nagusa lakini sijawahi kuona sura hizi. Na ndio kwa naziona hapa.
Haya bro bwana, asante. Ah, nashukuru.
Sonya unajisonya nini la?
Haya mambo mimi nilikwambia mapema. Haya masuala tuachie wa machinga, tuachie distributor. Ndio maana mjomba Mago amewaruhusu wawe huru. Mimi niliyajua haya.
Sasa sio vitu vya kulaumiana, hii ni biashara blaza.
Masuala mimi nishakwambia muda mrefu.
Sasa unalalamika nini sasa? Kipi kikulalamishi chasho? Sasa unaenda wapi sasa?
Si nyumbani. Sinaenda ndani.
Sikia nikwambie, sikia njoo nikwambie. Unajua hii ni biashara. Na kama hii ni biashara kuna mawili, kuna kupata, kuna kukosa. Yote yanawezekana.
Kipupwe. Mimi bwana sikiliza. Mimi bwana liswali nilikwambia muda mrefu na hapa palipofikia mimi panatosha. Sawa? Palipofikia mimi panatosha. Mimi liswala kuzurura sitaki tena. Mwenyewe umeona mitihani. Mtu eti mtu anatuona kabisa wasanii anatuuliza hii movie ya nje. Kweli?
Sasa watu wote hawaangalii CD zetu jamani, kuna wengine hawatujui sisi.
Sasa sisi tunatufananisha na nani Chakoli? Mtoto wa kike unatufananisha na sisi?
Laza mkono, huwezi kujulikana na watu wote. Umeshanielewa? Huwezi kujulikana na watu wote. Kuna mwingine anaangalia taarifa za habari, haangalii comedy.
Na mtu mwenyewe bwana mdogo tu, yani bwana mdogo tu. Eti anatufananisha sisi na Chakoli, yule mtoto wa kike. Sisi na Chakoli. Sisi. Ah, hapana. Mwanangu, mimi bwana basi li swala.
Hutaki tena?
Sitaki tena.
Kwa hiyo unavimba.
Kabisa. Kwa sababu gani nakwambiaje Kipupwe? Wewe mwenyewe piga hesabu. Mwendo tuliotembea kama tungeamua kufanya tu sasa hivi tuko Mtwara.
Ngoja nikwambie, usikate tamaa. Biashara, kuna kauli moja ya kibiashara ambao wanatumiwa na falsafa wengi, wanakwambia kwamba wewe usifate pesa, acha pesa ikufate wewe. Sasa unatengeneza mazingira ya pesa isitufate sisi.
Bwana ndugu yangu, hata kama mimi ni swala mimi basi.
Wewe hutaki tena kufanya biashara.
Sitaki.
Kwa hiyo unataka kuvimba.
Sitaki. Yaani bora tena nikapange foleni.
Ukapange foleni movie una shoot leo, baada ya miezi 6 ndo nakupea hela.
Nani? Hata kama nani?
Sasa huko unaingia wapi?
Namuita dogo, mimi nina njaa sasa hivi sijauza hata CD moja. Namuita dogo anipikie nile.
Sia nikwambie Tegeta tunakubalika kishenzi.
Wapi Tegeta? Ah, siwezi kwenda.
Kule mwanangu anakupenda?
Siendi. Mimi hata uniambie wapi siendi.
Au sio? Baridi. Kwa nini bwana? Sasa kama mwenyewe naambia mtu mimi ndo huyu. Nikifika najitia roba hiki. Na hiki.